Hello Nation of God, karibu. Leo ni siku tena nzuri kabisa, is Friday. Uchumi wangu na ufalme wa baba yangu, jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunazungumzia pesa zaidi. Haleluya. Tunazungumzia pesa, pesa, pesa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Pesa zangu na ufalme wa Mungu zinaweza kuwa connected kwa namna gani? Tushaongea kwenye mambo mengi mengi mbalimbali ambayo Roho Mtakatifu yeye peke yake ametusaidia, ameyafunua, ameachilia kwetu kwa viwango vikubwa sana sana sana. Leo nataka nikuambie kitu kimoja kizuri kabisa ambacho Roho Mtakatifu amesema na mimi muda sio mrefu, kwamba hakuna penzi pasipo pesa, pasipo kutoa. Haleluya, pasipo kutoa. Unaweza ukasema kwamba kutoa nini? Sasa kutoa ipo katika categories nyingi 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 kabisa, lakini sisi tutazungumzia pesa peke yake kwa leo. Kama Roho Mtakatifu atataka tuongelee kwa vitu vingine tutaongea, kwa sababu pia kutoa muda katika mahusiano pia na kwenyewe ni kutoa, si ndivyo? Kutoa I mean utu wako kwa ajili ya ule mtu, trust yako kwa ajili ya ule mtu pia na yenyewe pia ni kutoa. Lakini sisi hapa siku ya leo tutazungumzia mali, pesa, ile wanayosema kwamba hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Jina la Bwana libarikiwe. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Ina maana kama hazina yako haipo kwenye eneo husika, basi moyo wako haupo kwenye eneo husika. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona katika ile Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, naye Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Tutakaa hapo leo sana kabisa. Mungu aliupenda ulimwengu kwa maana jinsi hii, wanakuonyesha maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila anayemwamini huyo mwanaye asipotee bali awe na uzima wa milele. Jina la Bwana lipewe sifa. So pasipo Mungu kumtoa mwanaye, uzima wa milele hakuna. Pasipo Mungu kumtoa mwanaye, ni lazima taifa lipotee. Jina la Bwana libarikiwe. Dunia ipotee, wale watu ambao wako upande wetu au upande wa Mungu wapotee, ambao Mungu aliwakusudia warejeshwe upande wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Pasipo kutoa hakuna kitu kilicho chema kinachoweza kutokea katika mahusiano yoyote, mtu wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya, haleluya. So ili udhihirishe ya kwamba wewe unampenda kweli Mungu, unamthamini sana Mungu, ni lazima umtolee kile kitu ambacho na wewe mwenyewe unakithamini. Nitakupa mfano wa baba yetu Ibrahim. Ibrahim alimtolea Mungu vitu vingi. Tunaona yeye ndo alileta imani ya kumtolea Mungu zaka kwa Melkizedeki. Lakini Mungu haikutosha hiyo. Akasema, jamani Ibrahim, basi tena unatoa zaka, basi tuishie hapo hapo mwanangu, wewe ni mwema sana. Alimwambia, nataka uondoke kesho ukamtoe mtoto wako kwa ajili yangu. Haleluya. Ibrahim akaenda kumtoa yule mtoto mbele ya macho ya Mungu, na Mungu akasema, hakika leo nimetambua ya kwamba wewe unanitii kwa sababu hujanizuilia mwanao, na anarudia tena, mwanao wa pekee. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. So yule mtu ambaye amzuilii Mungu kitu chake cha thamani, inamshock Mungu, inamfanya Mungu aseme hakika nimetambua. Ni kweli tunasema Mungu nakupenda, tunamwimbia Yesu we nakupenda, mambo mbalimbali ya namna hiyo, lakini Mungu pia anahitaji action, mtu wa Mungu.
Na sisi kama watoto wake wa Image of God tunajifunza kwake kwamba yeye mwenyewe alitufundisha kwa vitendo, alimtoa mwanae wa pekee. Hilo ndio andiko letu nanga. Alimtoa mwanae wa pekee ili sisi tusipotee, na kitu kingine tuwe na uzima wa milele. Haleluya! Ili tuwe na uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. So nataka tuje kwenye position yetu tuone kwamba sisi tunaposhindwa kumtolea Mungu, tunaposhindwa kutoa yale ambayo Mungu anataka tutoe, atudhihirishi lile penzi, atudhihirishi ule upendo ambao Mungu ameuachilia ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona hata kwa wapenzi, labda hujawahi kukutana na mpenzi, sisi tulikutana nao those days. Mtu yoyote ili kudhihirisha mimi nampenda sana mke wangu, mimi nampenda sana mume wangu, mimi nampenda sana wazazi wangu, ni lazima adhihirishe ishu ya utoaji. Pasipo kutoa penzi hakuna. Nitakupa mfano wa maisha yangu. Mimi niliishi maisha ya kukaa mbali na mama yangu tangu nikiwa na miaka 2. Lakini nilipokuwa na akili nina miaka 19 nikapata kazi yangu ya kwanza. Haleluya! Nilivyopata kazi yangu ya kwanza, kitu cha kwanza nilichokiangalia kama mwanamke, kitanda changu, ninalala wapi? Baada tu ya kujua ninalala wapi, kitu kilichofuata, mama yangu analala wapi? Anaishije? Jina la Bwana libarikiwe. Nikafanya makarate pale ya ajabu sana ya kumsurprise mama yangu, ukizingatia haya maisha ya kifamilia, maisha ya familia za chini. Nikasema siwezi kujua mama yangu anaishi maisha gani. Na hata ninapokuwaga napita pita nayaangalia hayanifurahishi. Nataka kwanza alale pazuri kama ninavyolala vizuri, aende kanisani vizuri kama ninavyoenda kanisani vizuri. Kuanzia sasa kile chochote ambacho alichokuwa anaishi kimekwisha kwa jina la Yesu. Nikaingia mjini Kariakoo, mjini Mnazi Mmoja, tafuta godoro lile zito sana lile, unajua lile unasema kama mkate lile, hilo hilo. Mama yangu alilia machozi, akuamini kwamba wao na mimi leo nalalia godoro. Na anakwambia same day ambayo lile godoro linaingia pale ndani ndio siku ambayo alinyang'anywa godoro na wifi yake, mke wa kaka yake. Akasema, Mungu wangu, leo nitalala wapi? Wifi yangu kaninyang'anya godoro, mimi na maisha haya aliyokuwa nayo nitafanyaje? Lakini kabla haijafika saa 10, 11, nashangaa gari limepaki mahali, mzigo mkubwa unakuja na boksi kubwa la TV la E-Touch. E-Touch those days inaingia mtaani. Jamani, huyu mtoto wa nani? Ah, mtoto wa mama fulani. Hey, kweli ni mwanangu. Anakimbia kama mweu, kama kichaa. Kwa nini? Mwanae alimkumbuka, mwanae alimpenda, lakini hakumpenda kwa maneno, aliamua kuyadhihirisha kwa matendo. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ndivyo ilivyo kwa Mungu tunayemwabudu. Pasipo sisi kutoa vile vitu ambavyo tunaamini vinatokana na Mungu, vinatakiwa Mungu avipate kwenye maisha yetu, atulifunui lile penzi kwenye maisha yake. Atulifunui lile penzi kwenye maisha yake. So inatupasa sisi kumtolea Mungu kwa namna ambavyo yeye ametufundisha, alimtoa mwanae ili sisi tusipotee, ili sisi tusiangamie. Haleluya, ili sisi tuwe na uzima wa milele. So baba anayeipenda familia yake ni lazima atahakikisha familia yake iko salama. Salama kwa maana ya vipi? Kwamba alali anakaa ameshika lungu pale mlangoni anasubiria amelindwa? No please. Anatakiwa atoe kile alichotafuta kwa jasho. Kaambiwa atafute kwa jasho. Kile alichotafuta kwa jasho anatakiwa atoe. Kalete mchele, kalete sijui nini, kalete mboga, kalete mavazi, mahali pazuri pa kulala, watoto waende shule, mambo yaende vizuri pale ndani.
Jina la Bwana libarikiwe, haleluya, mtu wa Mungu. So ndivyo ilivyo kwa mtoto wa Mungu kwa baba yake wa mbinguni. Sasa hivi tunampresenti Mungu kwa kutoa makanisani, kuhakikisha wazazi wetu wa kiroho wanakula, wazazi wetu wa kiroho wanakunywa, pale kanisani maisha yanaenda. Nikiangalia mtu kavaa kiatu kimeenda upande, narudi naangalia shokesi yangu ya viatu, nasema hichi kitamfaa, nampelekea, hebu jaribu. Haleluya. Kwa nini? Ninatoa. Kutoa kwangu ndiko kunakodhihirisha penzi langu. Ilikuwa ni 2009, those days nilikuwa nafundisha vijana. Nikasema jamani, tushirikiane. Jamani, tutoe kile ambacho tulichonacho kwa mabinti, kwa vijana ambao wanakuja kanisani wana mavazi ya ajabu ajabu, twende vizuri. Lakini sitakaa nisahau, kati ya kiongozi ambaye alikuwa included na kiongozi mwenzangu akasema, kwani wametuambia? Kwani wametuambia kama wanahitaji mavazi? Kwani wametuambia kama wanahitaji nguo? Hatuwezi kutoa kitu kwa mtu ambaye hajaongea chochote. Yaani mimi niko pale mbele nafundisha, yeye anajibu kule alikokaa. Kwa sababu hajakaa mbali, it means ninasikia. Haleluya, mtu wa Mungu. So inatupasa sisi kutazama namna ambayo Mungu ingempendeza. Je, hiyo ni namna ambayo Mungu inampendeza? Kutoa kile kitu ambacho unajua kabisa mpaka mtu aniambie ndo nitoe. Wewe kila siku ukija kanisani mpaka ile nguo irudie imefika mwezi wa 6. Lakini mwenzio kila Jumapili nguo yake ile ile kaifua kainyoosha pasi. Kila Jumapili nguo yake ile ile kaifua kainyoosha pasi. Kila Jumapili nguo yake ile ile kaifua kainyoosha pasi. Haleluya, mtu wa Mungu. Tukishindwa kuthamini wengine, Mungu hataweza kututhamini sisi. Tukishindwa kuangalia wengine, Mungu hataweza kutuangalia sisi. Tukishindwa kuwajali wengine, Mungu hataweza kutujali sisi. Haleluya, mtu wa Mungu. So yatupasa kutoa ili kumwona Mungu akidhihirishwa kwenye maisha yetu kwa viwango vikubwa vikubwa vikubwa, kwa viwango vya tofauti. Katika ule ule udogo ambao uko nao, ya kupasa kuanza katika huo huo udogo ulionao. Hakikisha pesa yako inahusika kanisani, ndio madhihirisho ya lile penzi ya kuwa wewe unapenda pale mahali. Wewe unampenda huyo mtumishi wa Mungu, wewe unapenda watu wanaokuzunguka, wewe unapenda jamii yako iliyokubeba, wewe unapenda watoto wako, wewe unapenda mke wako. Haleluya! Pasipo kutoa penzi alipo. Tusidanganyane, mtu wa Mungu, tusidanganyane. Ni lazima ufanye kitu. Na hii haiendi kwa wanaume peke yao kwamba yeye ndo aliambiwa atakula kwa jasho. Mwanamke umekaa umekunja mikono, unasubiria Jumapili unanyosha mkono eti tunaomba hela ya sadaka. No please, you are stupid. Pika maandazi hapo nje. Halo, pika miogo hapo nje. Sasa hivi miogo ni mingi, kaanga, weka hapo nje. Toa zaka, toa sadaka. Baba akitoa ile ya kwake unaongezea watoto tu. Haleluya. Yule anayetoa, mtu wa Mungu, ndiye anayebarikiwa. Hatujaona kwamba Ibrahimu ametoa alafu tukasikia dunia nzima kwa sababu ya Ibrahimu ametoa, watu wote ambao ni wa imani nao wametoa, wamefanikiwa. Ni generation yake, ni watu walio upande wake. Na ndio maana ukisoma vizuri Biblia yako utaona kuna mahali inakwambia kwamba wakati Ibrahimu anatoa zaka kwa Melkizedeki, kitukuu cha Ibrahim Kanaani kilikuwa kinatoa zaka. Kwa nini? Alikuwa kwenye viuno. Kwa hiyo leo unapomtolea Mungu, it means unaandaa generation yako kuendelea kufanya kile kitu ambacho wewe unakifanya. Jina la Bwana libarikiwe, mtu wa Mungu. Haleluya. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Watu hatupendi hayo maeneo yaguswe. Hapo pakiguswa mboni ya jicho imeguswa. Hapo pakiguswa tena, amegusa pasipotakiwa. Nataka nitoe ninavyojisikia. Nataka nifanye ninavyojisikia. Haleluya. Biblia inasema msijiwekee akiba hazina humu duniani, ambapo kuna nundo, ambapo kuna uharibifu, ambapo kuna madumadu, kuna tunutu. Jiwekeeni hazina mbinguni.
Haleluya! Wewe unapotoa leo mbele za watu wengine, mbele ya kanisa, mbele ya baba yako mchungaji, mbele ya wanaokuzunguka pale kanisani, ukawa tena wewe ndio baba mzuri unayetunza watu, mama mzuri unayesaidia wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie umejiwekea hazina kule mbinguni. Nataka nikwambie umejiwekea hazina kule mbinguni kwa namna ambayo haiwezi kuelezeka. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Tujiwekee hazina mbinguni ambapo hakuna nondo, ambapo hakuna kutu, ambapo hakuna uharibifu wowote, ambapo hakuna chochote kinachoweza kuharibu. Ina maana wajukuu wangu, watoto wangu na wanaonizunguka watapokea yale ambayo mimi nimeyafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Halo, Mungu akubariki. This is page yetu inayozungumzia pesa tu. Hapa ni mambo ya mishiko, si ndivyo? So karibu tena uendelee kupokea mambo mazuri na mambo makubwa ambayo Mungu ameyakusudia katika kuwarejesha watu, kuwafanya sura na mfano wake hapa hapa duniani. Stay tuned for more. You are blessed. Amen.